Wakad wadaha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam akitwambia as-sanatu 12 shahran minha arba'atu hurum thalathatu mutawaliyat Dhulqa'da wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab baina Jumada athani wa Sha'ban. Hii yote ni kuonesha miezi mitukufu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameifadhilisha ni miezi minne ikiwemo Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram na Rajab. Na sisi baada ya masiku machache tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tujiandae katika kuupokea mwezi mtukufu wa Rajab ili tupate mazoezi, ili tupate tajriba ya kuweza kuufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa uwezo mkubwa sana. Kisha akatwambia mmoja katika watu wema waliokuwa na maarifa, akasema bayid sahaifataka sauda fi Rajab, bayid sahaifataka saudaa fi Rajab bisalih al-amal al-munji min al-lahab shahru al-haram ata min shahri al-haram idha daa Allahu da'i fiha lam yukhab. Mmoja miongoni mwa wanazuoni akatwambia bayid sahaifaka as-sauda, isafishe ifanye nyeupe ile sahifa yako ambayo kwamba imekuwa nyeusi, kitabu chako ambacho kwamba umekijaza madhambi, umejaza makosa ambayo kwamba utaenda kupewa kesho na Mwenyezi Mungu, basi isafishe kuanzia saa hii. Bayid sahifataka sauda fi Rajab, katika mwezi mtukufu wa Rajabu uanze kuleta tauba, uanze kufanya ibada nyingi ili uweze kusafisha ile sahifa yako, ile kitabu chako ambacho kwamba utakwenda kupewa kesho na Mwenyezi Mungu, ukisafishe kuanzia sasa, kiwe ni kitabu keupe. Bisalihi al-a'mali al-munji min al-lahab, kwa kutenda matendo mema ambayo kwamba yatakuepusha na moto wa Jahannam ambao kwamba ukiitwa Lahab. Shahrul haram ata min shahri haram, huu ni mwezi mtukufu wa Rajab, ni miezi mitukufu uliokuja katika miezi mitukufu. Shahru Rajab ni mwezi mtukufu ambao kwamba imekuja kupitia katika miezi mitukufu. Idha daa Allahu dai fiha lam yukhab, pindi atakapomuomba Mwenyezi Mungu mwenye kuomba, basi lam yukhab, hapetishwi patupu, harudi patupu. Bimaana katika Rajab ni katika miezi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anakubali maombi, maombi yako yanakuwa ni ngumu kurudishwa. Kwa hiyo ndugu Waislamu, tukithirisheni katika mwezi mtukufu wa Rajab kwa kuleta matendo mema, kwa kufanya matendo mema na vile vile kwa kuzidisha kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ayuha almuslimun, inna min hikmati llahi ta'ala wa rahmatihi an ja'ala Rajab shahran muharraman. Miongoni mwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na rehma zake ni pale kujalia mwezi mtukufu wa Rajab ni kwamba ni miezi mitukufu, ameipa fadhila, tujnabu fihi dhunub, yanaepukwa katika mwezi mtukufu wa Rajab madhambi. Watu wanakimbia madhambi katika miezi mitukufu. Sisemi kwamba watu wafanye madhambi, lakini chunga na kumwasi Mwenyezi Mungu katika miezi mitukufu, kama vile unapomkosea mtu katika maeneo yake, wewe uende kituo cha polisi, alafu uanze kuwasumbua maskari, uangalie utapata nini pale. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anatueleza kwamba tusiwe ni wenye kujidhulumu nafsi zetu katika miezi mitukufu. Ni mwezi ambao kwamba Mola ameujalia watu wayakimbie madhambi, liyakunu huwa wa shahru Shaaban tamhidan wa takdima li shahri Ramadan, ili iwe mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban ni kama maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, kwa sababu baada ya Rajab ni Shaaban na baada ya Shaaban ni Ramadhan. Ili Ramadhani yako iwe mzuri, anza kujiandaa tangu Rajab. Anza kufanya kupasha misuli moto, anza kufanya mazoezi ya kusimama usiku, Anza kufanya mazoezi ya kusoma Qur'ani, anza kufanya mazoezi ya kutoa sadaka, japo ni shilingi 5 na shilingi 10, ili ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani utakuwa ushapata mazoezi ya kutosha, una uwezo wa kutoa mpaka 1,000 na 5,000 kwa sababu ulianza tangu Rajab. Ni nadra sana kumwona mtu atajishughulisha na katika amali salihat katika mwezi mtukufu wa Rajab na mwezi wa Shaaban kisha ashindwe kutekeleza Ramadhani. Bal mwenye kushinda Ramadhani huwa ameipuzia Rajab na Shaaban, lakini yule ambaye kwamba ataanza mapema kujiandaa na kujiweka vizuri katika mwezi wa Rajab, kama ulikuwa hujui kusoma Qur'ani uanze kujifunza polepole, ina uhakika ya kwamba ikifika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao kwamba ni mwezi unzila fihi alquran, wewe utakuwa na hamu ya kuhitimisha Qur'an, wewe utakuwa na hamu ya kusimamisha swala tano, wewe utakuwa na hamu ya kuswali sunna za Ramadhan ikiwemo ndani yake tarawih na qiyamul layl na tahajjud na zinginezo zote, kwa sababu ulianza tangu Rajab, kwa sababu ulikuwa nazo tangu Shaaban. Lakini ikiwa tutaghafilika na miezi mitukufu, ikiwa tutajisahuzisha na miezi ambayo kwamba ni mitukufu, tukakaa kana kwamba hatuelewi ni nini natuingilia, ndipo pale Ramadhani ikikuja, kila mmoja anakuwa na tahayari. Ah, kesho Ramadhani, unashangaa, ah, bwana mwezi kuonekana. Kwa sababu gani? Hukujiandaa, hukujizoezesha kabla tangu Rajab na Shaaban. Kufunga imekuwa ngumu kwako, umeona kwamba ah, mwezi hatukuona bwana, mbona tukusikia? Lakini yule ambaye kwamba yeye amejiandaa tangu Rajab na amejiandaa tangu Shaaban, hata akaambiwa kwa usiku bwana, kesho ni Ramadhani, yeye ashazoea kufunga kwa sababu alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamis, kwa sababu alikuwa akifunga ayyamul bid. Kwa kwake siku geni kule kufunga, wala kwake sigeni kushika mswafu kusoma, wala kwake sigeni kuketi msikitini kusoma darsa ama kusikiza darsa, kwa sababu tangu Rajab na Shaaban ilikuwa ndio mazoezi yake hayo. Kwa ndugu wapendwa Waislamu, tumependa kutanabaisha katika mwezi mtukufu wa Shaaban ambao kwamba utatuingilia baina thalatha yaum au arba, baina ya siku 3 ama siku 4 tutaingiliwa na mwezi mtukufu wa Rajab, na tumependa kueleza ili tupate japo khalfiati ndogo ya mwezi mtukufu wa Rajab, ili na sisi tuzidishe hima, tuanze kujiandaa na Ramadhani haiko mbali. Ikiwa sasa tuingia Rajab, tukitoka Rajab ni Shaaban, tukitoka Shaaban ni Ramadhani, tumebakiwa na siku chache zisizofika hata 70. Ukizihesabu zote utapata ni siku 64 ama 65 mpaka kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi hizi siku ambazo tuko nazo, Mwenyezi Mungu atujalie, atuweke hai, tufikishe na Ramadhani, na Mwenyezi Mungu atubarikie katika Rajabu yetu, na Mwenyezi Mungu atupe taufiki katika Shaaban, ili tuweze kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani tukiwa na siha na afya, tukiwa na nguvu, tukiweza kufanya ibada inavyotakikaniwa. Mpaka hapa tumwombe Mwenyezi Mungu, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.